Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail wa alamu anna fikum Rasulallah.
Sallu ala nabi.
Amin ya Rabb. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum ila akhir al-aya. Wa usalli wa usallimu ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qail la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Amma ba'd, hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, naye ndio mwenye haki ya kushukuriwa, na namuomba ajalie mkusanyiko wetu huu ni katika ile mikusanyiko itakayotushuhudia kwa amali njema siku tutakayokutana naye, nayo ni siku ambayo mwenye anaisifu yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha. Allahumma ja'alna minhum. Nashukuru nimesimama katika moja ya majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika kaunti ya Mombasa. Kama nilivyosema jana, na huu nao ni katika misikiti ambayo niliwahi kubahatika zamani kuja na mzee wangu. Kama tulivyomsikia Said Izuddin akisema Sheikh Saleh Shigogo hadha ni babangu, alikuwa karibu sana na mzee wangu, Mungu amrahamu, kwa miaka mingi, sikumbuki ni mingapi, miaka 10, miaka 10, lakini ni mtu nilimuona kwetu na mzee wangu. Ilikuwa ikifika mwezi wa Ramadhani akihamia Mombasa kuja kusoma Qur'ani katika msikiti huu. Moja katika mara hizo niliwahi kuja naye, wakati huo mimi nikiwa mkubwa sana. Unajua kila nikisema neno hili watu hucheka, lakini ilivyo kimaumbile mtu huanza kuwa mkubwa kisha ndio mdogo. Waman nu'amiruhu nunakisu fil khalqi. Kwa hiyo huwa wakubwa kisha ndio tunakuwa wadogo, na ushahidi ni mwingi. Mtoto akizaliwa huja duniani hana jino hata, lakini ukimchekesha wewe unafurahi, ndivyo sivyo? Lakini ukinichukua mimi nitolee moja tu kisha nichekeshe, utacheka. Maana kuna kufurahi na kucheka ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nikija zamani sana, kwa hiyo nimekuja tena katika hali hii nyingine leo, nami Mwenyezi Mungu amenijalia nasimama mbele yenu, kusimama kwa kutabaruku na wala si miongoni mwa watu wasemaji. Ndio hiyo idha fuqida almalihu falqabihu malih. Tumesikia hapa akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mashehe wakubwa wawili, na kila mmoja amemuelezea kwa namna yake, na sote tumestafidi. Nami nikaamrishwa nisimame katika hali kama hiyo. Ukitaka kujua ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sura kama hii. Kwanza namsifu sana ndugu yangu Sharifu Izidini kwa yale maneno yake yale magumu, lakini maneno ya kweli. Magumu sana lakini maneno ya kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa aelezwe sana, hasa kwa wakati huu ambao vinaelezwa sana vitu vingine. Kwa hiyo na sisi ndio wenye mtume. Kwa hiyo ukitaka kujua ukubwa wake wa maelezo, sisi sote hapa hata tukipeana kila mmoja nusu saa au saa nzima, hakuna atakayemaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumueleza. Wala tafannuni wasifihi Biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Asema mwenye kusema juu ya kutofautiana wenye kumsifu sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zake, kila mmoja akaeleza chake. Anasema yafna zamanu, umri utakwisha, siku zitakwisha, wa fihi, na kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma lam yusaf, bado itapatikana maeneo ambayo bado hajasifika, na wote watakuwa wanadara tu au wanagusa. Hata akitaka mtu kumuelezea jicho, Mtume sallallahu alaihi wasallam hatofikia kulieleza. Wa ghayatul madhi fi ulaka ibtida'u laita shi'ri ma qalahu ash-shu'ara'u. Mmoja katika watu akisema hivyo, ukomo wa kukusifu wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwanzo na mwanzo ndio mwisho. Bwana alitaka kumsifu sallallahu alaihi wasallam, nianzie wapi? Ngoja niangalie nywele zake. Akakuta mtu kazieleza nywele vizuri kweli kweli, akaacha. Laka sha'run mudaajun bisawadin, labda paji lake la uso, akakutana mtu kisha sema huko. Labda macho yake, laka ainun mukahalun la bikuhulin wajabinun yazulu minhu. Kwa hiyo kila alichotaka kukigusa kakutana na mwamba kisha kieleza vizuri kuliko yeye. Unajua alisemaje? Ndio sasa, wa ghayatul madh fi ulaka ibtida'u laita shi'ri ma qalahu shu'ara. Wewe bwana uatisha. Ukomo wa kukusifu ndio mwanzo na mwisho ndio mwanzo. Siwezi mimi. Na mimi nasema kama alivyosema washairi wenzangu. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini wote hao kumueleza hawakumueleza wakammaliza. Kama alivyosema mwenye kusema, innama mathalu sifatika linnasi kama mathalan nujumal ma'u, ni sawa sawa na zile nyota zinazoonekana katika maji, lakini sio nyota zenyewe. Almuhimu sallallahu alaihi wasallam aliyokamilisha kumueleza ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kamueleza vizuri sana. Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu. Mmoja katika wanachuoni wa Azhar hapa, nimesoma kitabu chake, anasema maneno hayo kwamba Qur'ani ya Mola wako yote inakueleza wewe. Nikupe mfano. Hivi kuna sifa ya ukamilifu zaidi ya mtu kuambiwa sema? Mbona hii hali tulikuwa tumesema wasemaji wawili mpaka sasa hivi sijui watatu. Tizama, kuna asiotaka kusema hapa. Kila mmoja anatamani chombo hichi naye afanyaje? Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia aseme katika Qur'ani mara 332. Zile qul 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 zote za nani? Aambiwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara 332 katika sura 57. Sura aloambiwa sana aseme seme Suratul An'am mara 44. Soma Suratul An'am utakuta qul ziko 40. E bwana, tena ambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme pasi na kujali, aseme sema hivi. Kuna jambo limetokea, ambia wewe sema hivi. Sio jambo dogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza nani. Sisi tuna maneno yetu tunasema an-nabiyyu hayyun. Maneno yako hayo? La, maneno ya Mwenyezi Mungu, wa'lamu anna fikum, wa'lamu anna fikum. Ukisema usiposema an-nabiyyu hayyun fi qulubina, mwenyewe Mwenyezi Mungu kishakwambieni wa'lamu anna fikum fi dharfiyatun zamaniyatun makaniyatun haliyatun, fi hiyo moja. Wa'lamu anna fikum rasulallah, jueni kwamba mnaye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila wakati, katika kila pahala, katika kila environment, katika kila mazingira, katika. Wewe utakapokaa yuko nyuma. Wewe umesema fi qulubina, Basi hapo nyuma yako yupo, mbele yako yupo, pembeni yupo, katikati yupo, mchana yupo, usiku, wakati wa baridi, wakati wa joto, ukizima taa, ukiwasha, ukitukana. Waalamu anna fikum rasulallah. Sasa unajichungaje na mtu? Akasema mbele, lau yuti'ukum fi kathirim minal amri la'anittum. Chunga sana usifanye mambo kinyume na yeye, ndo maana yake. Hakikisha katika kila hali nipo kwenye kiza, sallallahu alaihi wasallam anakutaka ukae vipi kizani. Upo msikitini, anakutaka sallallahu alaihi wasallam ukae vipi msikitini. Uko barabarani, sallallahu alaihi wasallam anakutaka uweje barabarani. Ndo alamu anna fikum. Una hela, pesa, una mapeni, sallallahu alaihi wasallam anakutakaje ukiwa na pesa? Ukiwa hauna, mtupu, sallallahu alaihi wasallam amekufundisha uwe na hali gani ukiwa hauna pesa. Ukiwa una furaha, sallallahu alaihi wasallam anakutaka uweje ukiwa na furaha. Ukiwa na machukivu na hasira, yani wewe ili mradi kila unapokaa jikute Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuzunguka katika all your environment. Wa alamu anna fikum, hakuna sifa zaidi ya hiyo, haipo. Kuna baadhi ya watu wanaweza kukaa mbele yako hivi sasa hivi, mkao tuliokaa sisi msikitini huu ni special, tunakaa kwa sababu mbele kuna mabwana huku, kuna mashehe. Wakiondoka, subhanallah, namna tunavyocharuka sio wale. Si hakuna watu mbele, uko wewe mwenyewe. Juzi juzi kule kwetu nilisafiri, nilikuwa na maeneo ya Morogoro, nikakutana na mtu, kabla sijamuita jina lake nikamwambia, wewe huku unaitwa nani huku? Maana watu wana majina mengi. Morogoro presidenti, Mombasa governor, msikitini imamu, kwenye basi kibaka. Waalamu anna fikum rasulullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.